Mmoja ni profesa na yeye tafiti yake ya watu 30 ilikuwa inagharimu milioni 300 miaka 15 iliyopita, wakiwa wanafanya chanjo ya HIV. Tafiti hiyo milioni 300, watu 30. Lakini leo nimejiridhisha kwa watu 94, na ni watu wachache mno, hawazidi watano waliochelewa kupata mafanikio. Kama yupo mikoani huko anijulishe, lakini listi nilokuwa nayo mimi kwa kutizama vile vyeti na zile rekodi zangu, nina watu wanne tu. Mmoja alituita mwanasiasa kwa sababu tulimwambia asubiri Jumatatu, na sisi tuliagiza vipimo Zanzibar. Zanzibar ikawa story leo kesho leo, mpaka nikakaraika nikakata tamaa, lakini baada ya muda ndo nikaambiwa vipimo hivyo, na wenzetu yule ambaye kwa tunavumilia naye alikimbia kwa kuona vipimo vimechelewa, labda tunamdanganya, aliwaza hivyo. Kwa hiyo ni watu watatu. Mtu ambaye sijapata ripoti yangu ni mwanangu ambaye alinitambua kama baba yake, yuko Tukuyu. Aliniomba niwe mzazi wake, yuko Tukuyu na alikuwa na tatizo hilo. Sijapata ripoti yake na changamoto yake naijua. Kwa hiyo kuna wagonjwa ambao ninawafuatilia hawajapona, hawazidi wanne. Kama yupo tafadhali tunakuomba tujulishe, kwa sababu hatuna dhamira mbaya hata kidogo, na tumejifunza kutokana na changamoto za mafanikio au kutofanikiwa kwa watu, ndio tumefika hapa. Ndio maana tunasema si taaluma, ni Mwenyezi Mungu tu, ni Mwenyezi Mungu tu ndio katuwezesha kufika hapa, na tunaishukuru ITV imetufanya sauti yetu isikike mbali zaidi na kila kona, na hiyo imetusaidia kuongeza idadi ya watu ambao walikuwa wanataka yani nifike katika hilo lengo. Kwa hiyo lengo la mazungumzo yangu ya leo ni hilo, lakini nitawasaidia watu wachache wataobahatika kunitafuta kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 20, lakini atanipigia simu kupitia namba yangu kama nilivyosema 0752819047. Atanieleza shida zake, nitasaidiana naye ili mradi ule mstari wa positive uondoke au ubakie wiki, kama vile mtu kapata maambukizi juzi au jana. Ukienda kwenye YouTube leo nimepandisha kipimo kilichotoka kwa jamaa yangu mmoja Tanga, kene kuonesha wiki mstari wake kwa wiki. Kwa dawa zenu sina mashaka nalo sana, wala sishangai sana, kwa sababu najua wana mambo makuu mabaya manne. Kwanza, ubinafsi, husda, choyo, maslahi yao pamoja na vibaraka na makaburu wa nje. Wao ni vibaraka wa makaburu wa nje kwa sababu zao. Kwa hiyo sishangai nikiyaona hayo. Kwa hiyo nimepata fursa kuyazungumza haya kwa furaha niliyoipata kwa kutimiza lengo langu. Nimewashukuru ITV kwa msaada walionifanyia, kwa kunialika kwenye kipindi chao, kimeniwezesha kukamilisha ndoto yangu. Nasikia mengi sana, lakini sina haja ya kuyasema kwa sababu tayari nimekamilisha ndoto yangu na dhamira yangu. Ninawaombea Mungu awalipe kwa kile walichonifanyia, awalipe kwa mema kabisa na kwa nia safi kabisa. Nimefikia lengo hilo. Na tafiti jamani, si jambo dogo. Tafiti ni jambo kubwa sana. Miaka 10 iliyopita nyuma niliwahi kuitwa na profesa mmoja hivi ambaye alikuwa ni daktari wa rais fulani hivi. Wenyewe bajeti ya watu 30 ilikuwa ni milioni 300, wakifanya tafiti ya chanjo na kadhalika. Wakanihadisia, bwana, unaona fungo hili milioni 300 kwa watu 30 kwa muda wa mwaka mmoja, bajeti yao, vipimo na kadhalika. Kwa hiyo tafiti si kitu rahisi kama watu wanavyodhani. Alafu haiwezekani si tuhangaike kutafuta kufanya tunayoyafanya, alafu tuchukue eti kile tunachokipata tukampe mtu kakaa kwenye AC, analipwa, anafanya kila kitu. Yaani unajua kuna watu wanazungumza vitu mpaka unabana pua, afu huyu anajiita ni msomi. Nashangaa, nasikitika sana kuwa tuna wasomi wa ajabu kama hawa katika bara la Afrika. Nashangaa sana. Mimi natembea sana nchi za Afrika, natembea sana nchi za wenzetu. Nastaajabu sana nikutana na mtu Msomi wa namna hii. Na ndio maana ukiniambia sio mimi nimesoma sio nini, yani nakupuuza kabisa. Yani bora useme wewe ni una mazungumzo na mimi, lakini ukishaanza mimi PhD sio mimi profesa, yani nakuona katika mpuuzi au mtu wa hovyo, si kama watu hawa. Mimi sikubaliani nao, ndio msimamo wangu, na naambia watu wazi kabisa, sio wote, lakini 98% sikubaliani nao. Ukimsikiliza anachozungumza na ukitizama ile shahada yake unanyamaza kimya. Kwa dhamira ya mazungumzo yangu ya leo ni kuwashukuru wote, niwataja ITV, lakini kuna wengine huenda siwajui, kuna wengine wanaletea ripoti, unaandaliwa fitina hii.